Bana, karibu sana na leo tuko na Maufundi. Kama unavyomfahamu kupitia comedy, amekuwa muda mrefu sana akichekesha, akihudumia watu kwa kuwachekesha. Hivi sasa hivi Mau yuko wapi? Anafanya nini? Hilo ni moja ya swali ambalo mimi nimejiuliza sana, lakini kwa sababu tuko naye leo tutashare exclusive interview na Ayo TV. Maufundi, vipi?
Fresh.
Uko vizuri?
Niko poa bie.
Mbona kinyonge sana?
Ndo nilivyo, huu ndo uhalisia wangu, ni mpole nje ya kamera. Ndo nilivyo yani.
Eh?
Huyu ndo mimi.
Macho vipi? Mekundu, umegusa kitu?
Ndivyo nilivyozaliwa. Yeah.
Okay.
Ulemavu wangu.
Mashabiki zako wamekumisi. Kuna kipindi walikuona kwenye series ambayo kama kichekesho fulani hivi kilikuwa kinaruka Clouds TV, baadaye tena umepotea nini?
Yeah. Ile ilikuwa project ya Fundi ambayo nilikuwa nafanya mime kwa maana ya sanaa ya bila kuongea. Yeah, ilienda kwa muda fulani, ikafika tamati, hivyo nilikuwa nikiwa katika mpango wa kuandaa nyingine. Na naandaa vile vile nyingine kwa ajili ya kuipeleka tena iruke kama season 2.
Season 2. Hatukuoni kwenye stand up comedy, hatukuoni kama wengine wanavyofanya kina Joti labda Instagram au vijana wengine ambao wanachipukia.
Vinapatikana kwa wingi tena. Nafikiri mimi naweza nikawa comedian ambaye nina viklipu vingi vya comedy YouTube kuliko yoyote.
Okay.
Yeah.
Na YouTube unatumia jina gani?
Fundi TV.
Fundi TV.
Yeah.
Sawa, tunasikia kuna ujio mpya wa kitu kipya kinakuja kwa staili gani na kinakaa wapi?
Tayari kipo, sio kinakuja, kipo tayari na kinapatikana huko huko YouTube. Ni series moja inaitwa The Academy. Yeah. Tumeifanya project ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuonyesha muungano wa watu wa Afrika Mashariki, ushirikiano, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Yaani mmechezaje? Tumekuzuia kwenye upande wa comedy humu mmefanyaje fanyeje? Yani mueleweshe mtu ili apate tamaa ya kwenda kutazama.
The Academy inaongelea chuo ambacho kinawakutanisha wanafunzi kutoka maeneo tofauti yanayojumuisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuna Waganda humo, kuna Wakenya, kuna wa Burundi, kuna wa Sudani ya Kusini, ambapo mimi nimecheza kama profesa wao, Principal Swai inaitwa katika hiyo series. Nimecheza profesa fulani ambaye ni mzee lakini hataki kukubali kama yeye mzee, yani anaenda na kasi ya vijana. Yani anabishana na wakati. Yeah, kwa hiyo nimecheza mtu wa aina hiyo, kitu ambacho sasa nimekuwa kituko. Kwa unajua, mtu unapolazimisha kitu ambacho hakiwezekani tena kwako, lazima uwe kichekesho. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, nimecheza Profesa Swai na wanafunzi wangu, lakini ni profesa ambaye naujua sana mziki na nina busara nyingi sana, ila nina makorokoro. Yeah.
Okay. Na isharuka mpaka sasa hivi imesharuka nafasi ipi? Maana umeniambia ipo YouTube.
Ipo YouTube, imewekwa season nzima. Ina episode 6 ambazo inafika tamati kwa season yote ya kwanza. Yeah, nafikiri baada ya muda fulani tutaingia tena mzigoni kufanya tu.
Okay.
Yeah.
Kwa nini mjaamua kuitoa kwa mfumo CD au kwa namna nyingine mkaamua muipeleke tu YouTube?
Hiyo sasa unajua mimi ni mwalikwa katika hiyo series. Nafikiri wahusika wenyewe ndio watakuwa na jibu la hilo swali. Yeah.
Mhusika ni nani?
MFDI, Mzee John Riba.
Okay. Okay.
Yeah, ndo wahusika wenyewe wa hiyo project.
Na project inapatikana kwenye YouTube ya nani sasa?
Swahiliwood.
Okay.
Yeah, Swahiliwood ndio inapatikana hiyo series nzima. Mimi nimeshakula mshiko wangu mzee.
Okay. Na mshiko ni mrefu.
John Riba mzee.
Bei gani umekula mzee? Si mrefu.
Tutajiane bei tena kwa.
Inafika milioni 15, 10.
We tuishie hapo hapo, mshiko mzuri yani. Wa kuweka kwenye suruali ikakuvuka kama hujafunga mkanda vizuri.
Eti suruali ikakuvuka imekuwa mawe. Waambie neno lolote mashabiki waliokumisi, wanaotamani kuziona kazi zako, wanaotamani kumuona Maufundi tena akichekesha kama vile ambavyo akifanya.
Ya, wategemee vitu vizuri vikali, kwa sababu wanajua nilipoanza mpaka leo nipo, walikuwapo wengi Toka ninapoanza mpaka leo, lakini wameondoka. Yani nina maana kwamba kuna wengine wakaja wakanikuta wakaondoka, mi bado nipo. Kwa hiyo sitoangusha, wategemee vitu vikali zaidi, ubunifu wa hali ya juu, kama vitu vingi ambavyo nimekuwa nikifanya na bado watu wanakuwa wanakopi kutoka kwangu, lakini naona hii fundi project yangu ya kufanya mime hakuna aliyeiga, kwa maana kwamba ni level nyingine tofauti. Kwa hiyo wategemee vitu vikali zaidi ya hii project ya fundi.
Umenitajia wengine wanakuja wanapotea, wapo wanafanyaje? Kati ya Idriss pamoja na Joti, nani anakuchallenge sana kwenye game?
Mi nafanya mi kama mimi. Alafu nikwambie kitu kimoja. Mi kiukweli kazi zetu hapa kama mi sijashiriki waga siangalii.
Kwa uangalie kazi za wenzako zozote.
Mi naangalia za nje ambapo naamini kuna kitu nitakipata.
Uje kujua Joti hivi wiki mbili hizi amechekesha nini kabisa?
Hapana.
Kweli?
Sijui kweli.
Wewe na Joti mnazungumza?
Washikaji.
Sasa kwa nini upende kuangalia kazi za mshikaji wako
Yani unajua mimi nataka kujifunza vitu vipya vikubwa zaidi kwa sababu mimi ya
Joti ambavyo hana? Okay.
alivyo navyo Joti hata mimi ninavyo. Nataka kufanya vitu vingine tofauti zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo ili nivipate hivi lazima niangalie waliotutangulia wanafanya nini. Yeah.
Lakini ndio maana ukaambiwa hata ile show yako ya kuchekesha bila kuongea ni umeiga kutoka nje.
Hiyo sio mbaya mtu akisema hivyo, kwa sababu mimi siamini kama unaweza mtu kaanzisha kitu katika sanaa ambacho hakijawahi kufanywa popote duniani. Sio kweli. Hamna kitu kama hicho. Huwezi, yani wewe una kichwa cha aina gani eti kitu uanzishe wewe dunia nzima hamna aliyefanya? Sio kweli. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida, ndo challenge zenyewe hizo. Unafanya kitu, kaiga yule. Kwa hiyo mtu ukifanya kitu afu ukimsikiliza wakatisha tamaa. Fanya kama umeamua kufanya, fanya. Wachache watasema kaiga, wengine watapenda. Unaona eh? Hivyo.
Sawa bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako mzee.
Haya, asante.
Poa.